Skimu 80, skimu 34 zimeboreshwa kwa kiasi. Yaani tunapozungumza uboreshaji wa miundombinu kwa kiasi, ni sehemu ya banio imejengwa na sehemu za mifereji mikuu. Lakini changamoto kubwa hasa ni kwenye vigawa maji pamoja na barabara za mashambani. Lakini tumetoa kwa mfano combine harvester, hizi mashine za kuvunia mpunga. Zilikuwa na changamoto. Changamoto ya kwanza, elimu ya uendeshaji wa hii mitambo, tumejitahidi. Lakini changamoto ya pili ambayo tunakabiliana nayo sasa ni uwazi wa mapato yao pamoja na matumizi ya zile fedha kwa mujibu wa taratibu za matumizi ya fedha ya serikali. Lakini maeneo mengine, kwa mfano kama tuna skimu ya umwagiliaji Ipatagwa, tuliwapatia kombaini, lakini tukawapatia na mashine ya kukoboa. Sasa uendeshaji wa mashine ile umekuwa na changamoto sana, na hadi sasa wanasema wamekoboa gunia 11 tu tangu mashine imefungwa mwaka 2015. Sasa jitihada tulizonazo ni pamoja na kuhakikisha kwenye ule uongozi wa skimu ni lazima wale watendaji wawe wana sifa za kuendesha hii miradi. Lakini kingine sasa ambacho tunakisimamia ni kuhakikisha wakaguzi wanakwenda kukagua mara kwa mara ili yale maeneo yenye changamoto za watu kuwa wawazi na matumizi mabaya ya fedha, basi hilo sasa tuweze kulikwamua ili mashine hii iwe na tija, kwa sababu si kweli kwamba wamekoboa gunia 11, lakini ziko changamoto za ufichaji kile ambacho kimefanyika, kwa sababu hii inalenga mapato.
Sana ni mambo makuu manne. Moja ni miundombinu ya umwagiliaji, lakini pili kuna maghala ya kuhifadhia nafaka. Tatu kuna mitambo ya kuchakata mpunga, yani mashine zile za kukoboa, na mwisho kuna mashine zile za kukobolea mpunga ambazo ni combine harvesters. Kwa kweli serikali ya Tanzania imejitahidi kwa kadri ilivyoweza kuweza kuhakikisha kwamba inawawezesha wananchi kuweza kupata maeneo ya kufanyia kazi hasa kwenye miundombinu. Miradi hii imetumia zaidi ya bilioni 3 katika eneo hilo ambalo nimelitaja la utekelezaji wa miradi. Sasa utakuta kwamba matumizi halisi, yani kinachopatikana kutoka kwenye skimu hizo hakiendani sawasawa na lengo lililokuwa limekusudiwa. Utakuta kuna baadhi ya skimu, kwa mfano skimu ya Gwili iliyoko kata ya Riwa, ile mpaka leo tunapozungumza serikali pamoja na halmashauri imetumia zaidi ya shilingi bilioni 1 milioni 188 ndani ya miaka kuanzia 2009 mpaka hivi tunapozungumza leo. Lakini ukienda kuiangalia miundombinu yake bado haijakamilika, haiko vizuri, kitu ambacho kinasababisha hata uzalishaji kwa wananchi kule unakuwa sio mzuri. Vivyo hivyo bado katika skimu zingine zina changamoto hizo hizo ija kwa mwaka mzima. Sasa utakuta kwamba zimewekwa pale, lakini matumizi yake hakuna kitu ambacho kwa kweli serikali ni kama imepoteza tu vile vitu kuviweka pale. Bado kuna nguvu ya ziada inataka ifanyike kuhakikisha wale watu wanapata elimu ya kutosha, kuhakikisha vile zile rasilimali zinatumika kwa manufaa yao, lakini pia kwa manufaa ya serikali. Nitaka nisemee tu hivyo, lakini kubwa nishukuru sana shirika hili la Foundation for Civil Society kwa kweli wasichoke kuendelea kutusaidia na kutufadhili katika ili tuweze kufanya kazi ya uchechemuzi na uragibishi katika masuala haya.
Kubwa hiyo ni usafishaji na ni usakafishaji wa mifereji ndio changamoto kubwa, kwa sababu shida yake ni kupeleka tu maji ili mkulima aweze kuyapata haraka haraka. Kama isiposakafiwa gharama ya kusafisha inakuwa ni kubwa, alafu maji yanakuwa na upotevu mwingi. Kwa hilo ndio hilo. Na sisi wakulima wengine ni wagumu uchangaji wa hela.
Sisi kama wakulima tunaomba kwamba wadau wote kwa maana ya Usangoneti, halmashauri na makampuni na mashirika mbalimbali yaendelee kwa kushirikiana na sisi wakulima kwa kile kidogo tunachopata, tuendelee kutengeneza na kukarabati miundombinu iliyopo, lakini pia tunaomba uwekezaji wa vitu viwili katika skimu yetu. Moja, tunaomba gari. Mbili, tunaomba mashine kwa ajili ya kuchakata mpunga.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.